Wasanii kwa kweli, kwa maoni yangu, ni watu ambao wanashangaza kwa sababu mfumo ambao wamekuwa wakiulalamikia kwamba haujali haki zao, umewatelekeza, watu wanaiba tu kazi zao, lakini inapofika wakati wa uchaguzi kwa kudanganywa kidogo tu, kwa kupewa, mimi sielewi makubaliano, lakini unakuta wanasahau matatizo yao yote yanayowafanya wawe masikini daima, na wanaanza kukumbatia mfumo ule ule ambao ni adui yao mkuu. Walipaswa kweli wajifunze. Leo hii wanatembelea magari mazuri, wanakodiwa magari, madege ili waweze kuvuta makundi ya watu kwenye mikutano, lakini thamani yao inaonekana kipindi hiki tu cha kampeni. Ngoja uchaguzi uishe, ni wale wale. Tumemwona jinsi kipenzi cha Tanzania marehemu Kanumba, maisha aliyoishi. Watu walifikiri labda ni tajiri mmoja wa kutupwa maskini ya Mungu, kumbe maisha yake yalikuwa ni ya kawaida kabisa, japo katika nchi zingine yule angepaswa kuwa bilionea kwa kazi nyingi ambazo amezifanya. Hii kwa kweli mimi naweza nikasema kama ni wosia wangu kwa wasanii wa Tanzania, wanatuangusha. Walipaswa wawe ni walimu wazuri kipindi hiki wa kutoa nyimbo zenye ujumbe wa kuelimisha watu juu ya haki zao za kiraia, lakini si kujipambanua moja kwa moja katika namna inayoshangaza sana na chama tawala ambacho wakati ambao sio wa uchaguzi ndio wanaokilalamikia kwamba ndio chanzo cha umasikini wao kwa kushindwa kupitisha sheria ya kulinda kazi zao.